Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alhajja ahada arkani alislam wa qala fi muhkami kitabihi alaziz walillahi ala nnasi hijju albaiti man istataa ilayhi sabila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail ta'ajjalu ila alhajji fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu bih wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wanadarsa, kwa ujumla tuseme watukufu wa Islam, kama tulivyoashiria kwenye utangulizi, unaashiria masuala ya hija kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu ya watu kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Al-Kaaba huko Maka, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuendea safari hiyo, anayo matumizi ya kuacha huko anakotoka na akaweza kuimiliki safari nzima kwenda hadi kurudi, pamoja na matumizi yatakayohitajika kule Maka, basi haraka sana aende kuhiji. Walillahi alhamdu, tumekabiliwa kwa siku za karibu inshallah kusafiri kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini tunatanguliza mwongozo huu ili uwe ni dira kwetu sisi na wale wote watakaokuwa wanatusikiliza kuhusiana na msafiri anayetarajia kwenda hija, yani muhujaji mtarajiwa, namna vile anavyotakikana awaage majirani zake, Waislamu wenzake kabla ya kuondoka. Miongoni mwa mambo muhimu sana ni mtu anapoazimia kwenda hija ni kuto kukurupuka tu kwa kuwa ana pesa zake akaondoka tu pasina kuyafanya haya yafuatayo, kwa sababu ifahamike kwamba ibada ya hija inaanzia huku nyumbani unakotoka, bali kuna mlolongo mrefu kabisa. Lakini kwa ufupi tuseme kwamba ibada ya hija inaanzia huku nyumbani unakotoka na kule Maka unakwenda kumalizia. Kama inavyoonekana kwa upande wa swala, swala inaanzia chooni, haianzii msikitini, kwamba unaandikiwa thawabu za kuwa wewe unatekeleza ibada ya swala tokea unatafuta mavazi yako, tahara yako, halafu unaelekea msikitini kwenda kukamilisha ibada hiyo. Kwa mfano huo ndio mfano kwa upande wa pili juu ya ibada ya hija, kwamba hija unaitengeneza hapa hapa ulipo, unapanda ndege kwenda kukamilisha. Mtu anayetarajia kwenda kuhiji anatakiwa kwanza awaage vizuri wazazi wake wawili kama nao, aagane vizuri na mumewe, aagane vizuri na mke wake, lakini pia awaage majirani zake, kwa sababu majirani wanayo sababu kuu ya kuifanya hija yako iwe ni sahihi, na wana sababu pia ya kuifanya hija yako iwe ni batili. Kama inavyoonekana kwamba jirani ana uwezo wa kukufanya wewe uwe ni mtu wa peponi, lakini ana uwezo, yani anayo sababu ya kukufanya wewe uwe ni mtu wa motoni.
Sasa unapotaka kwenda hija, unatakikana uwaage majirani zako vizuri, pia uwaage marafiki zako na wale watu wote ambao kikawaida unashirikiana nao katika ishtighali za kikazi. Pengine wewe ni mtu wa ofisini, uwaage wale wenzako wa juu na wa chini. Lakini pia kwa mtu wa kawaida anatakikana awaage Waislamu wenzake ambao huwa wanaswali msikiti mmoja, lakini pia na wale wote walio wa karibu yake. Ni sunna anapotaka kuondoka kwenda safari ya hija awaage. Lakini vile vile la muhimu zaidi, kama mtu ana shekhe wake, basi ni muhimu anapotaka kwenda safari ya hija aende kumuaga shekhe huyo au mwalimu wake huyo, na atake kumwombea dua, na yeye achukue ahadi kwamba endapo Mungu atamfikisha huko salama usalmini, basi atawakumbuka kwa kuwaombea dua mahali mbalimbali kwa nyakati mbalimbali. Na lengo la mtu mwenye kutaka kwenda hija kuwaaga ndugu zake Waislamu, lengo kuu kwanza ni kuombana radhi, wao awaombe wamsamehe kama kuna lolote limetokezea katika maisha yao juu ya masuali ya ugomvi haya ya kutokuelewana. Lakini na wao pia wanayo haki ya kumwomba radhi yule alhaji mtarajiwa kwa yale ambayo huenda yakawa yametokea katika maisha yao. Kwa hiyo yeye ataomba radhi kwao na wale wataomba radhi kwake, na yeye ataomba dua kwao na wao watamuomba dua yeye, kwamba akifika huko Maka awakumbuke kwa dua za kheri. Hili ndilo la muhimu lililopewa haki juu ya mwenye kwenda hija. Ni sunna aage, asikurupuke tu, na ajitahidi kufikiria vyema kwa kila yule ambaye anahisi kwamba labda fulani tuna ugomvi kidogo, awe ni mume, awe ni baba, awe ni mama, awe ni rafiki, awe ni jirani, ajitahidi kumwendea uso kwa macho, hasa licha ya salamu, uso kwa macho, amwombe radhi na akubali pa kulaumiwa kulaumiwa, lakini almuhimu lake liwe aweze kusamehewa. Tumefahamiana eh? Na mtu anaweza kuona kwani mimi si ninakwenda kutekeleza ibada ya hija, kama hakunisamehe si basi tu? Haiwi basi. Tutoe mfano mzee, tujalie mzee kakuambia usende hija mara hii, au mume, we ukasema nitakwenda, basi hija yako haendi kukubalika, kwa sababu hija yako wewe kwa asilimia kubwa ni kukaa vyema na mzazi wako, kuishi naye kwa wema, kumfanyia mazuri ni sehemu ya jihadi kwako. Hasa wewe ambaye utakuwa huna uwezo wa kwenda hija, basi mfanyie mazuri mzazi wako, utakuwa uko kwenye jihadi. Sasa huonekana baadhi ya watu wanakwenda hija lakini hawana muwafaka na wazee wao, wana ugomvi, hawawaachii mahitaji ya kutosheleza, na hali ya kuwa wao wanaosafiri ndio wanaotegemewa na wale wazazi. Yaani mtu akawaacha wazazi wake wakiwa na hali duni ya matumizi ya chakula, yeye kenda hija. Hili sio zuri, bali mahitaji ya lazima kwa upande wa kuacha awatosheleze mke, watoto, wazazi iwapo wanamtegemea. Wote hawa awaachie mahitaji ya kutosheleza kwa kadiri ya matumizi ya watu maskini.
Hili ni jambo muhimu analotakikana mtu anayetarajia kwenda hija alifanye. Lakini vile vile linalotakikana kwa mtu anayekwenda hija, hali anayoondoka nayo aitambue, ili akirudi awe na hali bora kuliko hali ile aliyotokana nayo. Na kielelezo, yani picha rasmi inayoonyesha kwamba mtu hija yake imekubalika au haikukubalika, ni pale atakaporudi. Je, atakaporudi ataweza kuilinda hija yake kwa muda uliobakia katika maisha yake, aendelee kufanya mema? Au atahesabu nimepata jina la Alhaji au Hajia kwamba tena mimi ninasubiri pepo? Hapana. Kielelezo cha kuwa hija yako imekubalika baada ya kurudi, utakwenda mbele kwenye kufanya amali njema au utarudi nyuma? Huonekana watu wengi kwa kuwa kesha kwenda hija, keshajua kusimulia la Maka la Madina, tena yeye si mtu wa kukaa darasani akasoma, si mtu wa mawaidha, yeye na dunia yake tu kwenda mbele. Wala sio kwamba labda ukienda hija ukirudi usishughulikie dunia, shughulikia dunia kwa kadiri ya haja, lakini akhera iweko mbele, dunia iweko nyuma. Usije ukaibeba dunia mbele, akhera nyuma. Huo utakuwa ni mfano mbaya na tafsiri mbaya. Kwa hiyo mtu mwenye kwenda hija anatakikana hali yake anayoondoka nayo aijue kwamba ni mbaya, na akirudi awe na hali nzuri ya mabadiliko, kiasi ambacho wale wanaokwenda hija, kiasi ambacho wale ambao hawajaenda hija wapende na wao waende hija na wachukue mfano ima kigezo rasmi kwa mabadiliko ya mtu fulani, kwa sababu amali zetu hizi zinazingatiwa mwishoni, hazizingatiwi mwanzo, zinazingatiwa mwisho. Sasa mwisho kwa wewe ni pale uliporudi hija. Utaitunzaje hija yako? Hapa ndipo penye kazi ngumu kuliko pale ambapo umetafuta gharama kidogo kidogo hadi ukasafiri. Picha yako itakuja kujieleza kwamba wewe umefanikiwa au hukufanikiwa. Na vile vile ifahamike kwamba mwanamke anapokwenda hija huwa yuko kwenye jihadi, huwa yuko kwenye jihadi kwa mujibu wa hadithi, au mtu mzima au mtoto mdogo au mtu asiye nguvu, mgonjwa mgonjwa hivi, akienda hija huwa yuko kwenye jihadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba jihadul kabiri, jihadi ya mtu mzima, waswaghiri, na mtoto mdogo, waldhaifi, na mtu ambaye dhaifu, mgonjwa mgonjwa hivi, hana hali nzuri ya kiafya, lakini kenda hija, walmar'ati, na jihadi ya mwanamke na mwanamke, basi alhaji wal umra, hija na umra ni jihadi ya mtu mzima, ni jihadi ya mtoto mdogo, ni jihadi ya mtu dhaifu hali, na ndiyo jihadi ya mwanamke. Na hili ukienda utaliona, kwa sababu hizo harakati zake kwa mwanamke zinatosheleza kuwa ni jihadi. Ataona mwenyewe akienda, kwa kusimuliwa hatojua kwamba kweli hii kwa mwanamke hija ni jihadi, kwa sababu kuna baadhi ya vitendo atafanana na wanaume, kama pakwenda kwa miguu, pakutoka jasho, pakuumwa, pakuchoka, yote hayo atayaona. Kwa hiyo ifahamike kwamba kuenda hija kwa mtu aliyekuwa umri wake ni mkubwa au ni mtoto mdogo au afya yake siyo nzuri tu, si kwa sababu ya uzee, au mwanamke, hija na umra kwake yeye Ni sehemu ya jihadi. Hawana haja hawa labda wachukue upanga au risasi wakapigane. Kwa maana hiyo ni vizuri mwanamke akajua kwamba mimi naenda hija, lakini ninakwenda jihadi. Ni mahali pa kumshukuru sana Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hajaenda vitani, lakini kumbe ile kwenda hija na umra, amali zile, harakati zile, machofu atakayoyapata, naye ni mwanamke mtu dhaifu, inatosheleza kwake kuwa ni sawa na jihadi, kutoka msafara kwenda kupigana na makafiri. Tumefahamiana eh? Lakini tukimalizia maelekezo yetu haya mafupi kuhusiana na mtu mwenye kwenda hija, vipi anatakikana aondoke na arejee. Baada ya kufika kule Maka, asishughulikie sana kukaa madukani, bali ajishughulishe na ibada mbalimbali, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuomba msamaha kwa Mola wake, kuombea msamaha watu wake, watoto wake, familia yake, nchi yake, kwa sababu ajue kule anakaa siku ambazo hazifikilii mwezi mmoja, ni siku 23, 22 ndio siku anazokaa kule. Kwa hiyo siku hizi azitumie vizuri, asimtafute rafiki kukaa mahali wakawa wanazungumza ya kwao huko wakicheka, au kule kule ikawa wamekamata mada ya mwanamke fulani wanamsengenya. Hili waache. Isiwe mtu kenda Maka lakini anasengenya watu kama aliyeko kwake barazani na rafiki yake. Hili halipendezeshi. Kifika kule ni fursa muhimu ambayo wengi wanaitamani wameikosa, itumie vizuri. Waombee dua sana watoto wako, Mungu akuongozee. Kama unatarajia kupata wengine, akupe wengine wenye kheri. Amtengeneze mumeo, amtengeneze mkeo, awatengeneze majirani. Unaombea dua hata wale wasioswali, walevi waswali, wasilewe, wazinifu wasizini. Unaomba dua kwa dunia yako na kwa akhera yako pia, hasa hasa siku ya mwezi 9 baada ya swala ya dhuhuri. Huo ni muda muhimu sana kuomba dua mpaka jua lizame, au pale ambapo mtapewa amri ya kuondoka kwenye viwanja vya Arafa na kuelekea kwenye mapumziko mafupi Muzdalifa. Lakini vile vile ifahamike kwamba kwa sisi ambao tutaagwa na hawa wenzetu wanaokwenda hija, mahali petu ni kuombea dua, wala sio kutafuta kasoro zao, yule yuko vile, yule yuko vile, yule yuko vile. Inawezekana mtu ikawa mnamsengenya kabla ya kuondoka, ikawa mshamsafisha dhambi zake zote, mshazichukua nyinyi, kisa na sababu ya kumsema vibaya, sio kumsikitikia, kumsema hasa kwamba mnaona raha kutoa aibu zake. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ambao tunaagwa na wenzetu wanaokwenda hija kuwaombea dua. Ikiwa unahisi fulani anakwenda hija lakini ana tabia mbaya, muombee kwa Mungu, Mungu amjalie akirudi tena awe ni mtu mzuri, abadilike, asiwe na tabia hii unayejua wewe na nyingine zilizojificha. Mungu amuongoze, amjalie hija yake ikubalike. Huo ndio wajibu wako, sio kwamba mtu kaja kakuaga tena we unaanza kutoa kasoro zake. Kuna mahujaji wengi tu wameshindwa kuaga majirani, wameshindwa kuaga Waislamu kwa sababu akiinuka tu watu wanamcheka, wanamsema vibaya, wanamwambia hafiki, hana hija, sijui hivi na vile. Hili ni kosa kubwa ambalo hufanywa na baadhi ya watu wanapoagwa na mahujaji, huwavunja moyo kwamba hawana Maka wanayokwenda, wako hivi wako vile. Hiyo si kazi yako wewe, mwache aende, ombe dua kwa Mungu afanikiwe, na yeye huko ataombea dua Waislamu, na wewe utakuwa ni mmoja ufanikiwe. Tumefahamiana eh? Lakini vile vile Mtu anapokuaga kwenda hija, Mtume hasa kaniombee dua, ukaniombee dua, ukanitolee salamu zangu kwa Mtume na kadhalika. Kama hivyo unamwagizisha, usinisahau kwenye dua. Umar bin al-Khattabi alikwenda kumwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya ibada ya umra. Mtume akamwambia, ewe ndugu yangu, we kindugu changu, usitusahau kwenye dua zako. Mtume ndo mtukufu kuliko Umar, lakini pia akamwambia kaniombee dua Umar, usinisahau. Kwa hiyo na wewe hata kama utakuwa unahisi kwamba wewe ni mtukufu pengine kuliko aliyekuja kukuaga kwenda hija, lakini mwambie kaniombee dua kwa Mungu anipe husnul khatima, aniondoshe matatizo haya na yale. Hili ndilo linalotakikana. Na tuwafahamu watu wanaokwenda hija wanakwenda kama ni watu. Aliyekuwa ni Asha Juma atarudi hija akiwa ni Asha, akiwa ni Juma. Tusije tukatarajia kwa kuwa mtu kenda hija tena akarudi atakuwa ni malaika, pengine atakuwa Israilu au atakuwa Mikailu. Tumefahamiana eh? Watarudi wakiwa ni wale wale wanadamu wenye uwezo wa kufanya makosa. Kwa hiyo isiwe kichaka kwamba kila linalotokezea ndo alhaji huyo, ndo nani huyo, we kenda Maka huyo, ana Maka we. Hili itakuwa ni aina ya kusengenya, na wewe utakuwa unapasisha watu na kufelisha, na hujapewa kazi hiyo. Tumefahamiana eh? Maana watu wengine huona kwamba labda ukienda hija hata yule mwizi anakuibia muhogo wako usimwambie ho, usichukue muhogo wangu. Yaani wewe upo tu wa kudhulumiwa, wa kuibiwa, wa kukerwa, usiseme chochote kwa kuwa ndo wewe ni nani? Muhujaji, sivyo? Tumefahamiana eh? Kwamba kwa kuwa mtu kenda hija tena ana kikonde chake hapo, wewe ukimuingizia mbuzi wake akilaumu, huna hija yote wewe tena uambiwe hivyo. Haki ni haki tu, hija ni nyingine. Na vile vile kwa wale wanaokwenda hija, kwenda hija si kwenda peponi, kwamba tena mtu akirudi akaikitako tu yasubiri pepo. Hija yako ikikubalika, malipo yake ni pepo, lakini wewe utakuwa huna uhakika kuwa imekubalika. Kwa maana hiyo wewe uendeleze na juhudi tu, wala usiende Maka kwa kuwa na wewe ujeitwe alhajia bi fulani au alhaji bau fulani. Kwenda hija si cheo, tumefahamiana eh? Kwenda hija sio nini cheo, kwamba ndio itwe alhaji. Alhaji si cheo hata kidogo, kwani anayekwenda kuswali huitwa almusalli eh? Sikatekeleza wajibu wake tu katika nguzo tano za Kiislamu. Kwa hiyo nakwenda hija si kwamba ndio urudi kule mwenyewe kama hujaitwa alhaji au alhajia hujafurahi. Tumefahamiana eh? Pengine yupo hapa alhaji fulani, alhajia fulani, ndo nini? Mbona anayekwenda kuswali haambii kwamba yupo hapa muswali anadumisha swala tano? Kwa hiyo usije ukaenda hija ukawa na dhana kwamba labda wewe ndio ujiitwe alhaji au alhajia. Achana na hayo, katekeleze wajibu, umuombe Mungu aikubali ibada hiyo iwe ni sababu ya pepo. Lakini kwa kumalizia, vile vile kwa wale wanaokwenda hija wajitahidi sana kuswali swala za faradhi sana kule pamoja na sunna, kwa sababu swala moja utakaiswali ndani ya msikiti wa Maka inazizidi swala 100,000 utakazoziswali huku. Swala ya peke yake mtu anayoiswali Maka ndani ya msikiti wa Maka, yani ndani ya haramu Maka, hata ukiwa uko nje ya msikiti pia thawabu ndo zile zile. Basi swala moja unayoiswali kule inazizidi swala atakazoswali mtu huku, ile swala moja unamzidi kwa 100,000. Swala ya peke yako kule ni bora kuliko jamaa ya huku. Kwa hiyo na wewe ni mahali pako kumuona mwenzako aliyekwenda hija amehodhi malipo makubwa na ameshakutangulia pakubwa sana.
Tumefahamiana? Lakini na endapo atafika Madina, ajitahidi aswali ndani ya msikiti wa Madina. Kule Maka we unaweza ukaswali hapa na karibu Kidagoni huko na ukawa thawabu ndo zile zile za kuswali wapi? Msikitini. Lakini pale Maka Madina, haramul Madina ni ndogo. Jilazimishe kuswali ndani ya nini? Ya msikiti. Hujapapata ndo unaswali nje, lakini usije ukaswali hotelini. Tumefahamiana eh? Kule Maka hata ukiswali hotelini labda iweko mbali sana hiyo, lakini thawabu ni sawa sana aliyeswali wapi? Kwa sababu ile haramu Maka, sehemu tukufu ya mji wa Maka ile ni kubwa. Umefahamiana eh? Unaweza ukafuata jamaa ya msikitini, we uko fukuchani, unasikia kwa bomba ziko vizuri, hazina chenga. Lakini ukienda msikiti wa Madina, jitahidi uswali ndani. Umekosa ndani, swali ile sehemu ya nje ambayo yote ni msikiti, inshallah utapata fadhila. Swala moja utakayoswali ndani ya msikiti wa Madina ni zaidi ya swala 1000 atakazoswali huku mtu. Kwa hiyo ukipata muda hujambo vizuri, basi swali suna kablia, baadia, dhuha, ingawa hizo nyingine hupati wakati kwa sababu ya machofu na mapumziko, lakini ukipata nafasi usiwe mzito wa kuswali hizi swala za sunna. Tumefahamiana eh? Na ujitahidi ukifika kule basi uswali sehemu inaitwa Raudha. Raudha, na kama kawaida ukiingia msikitini tu kwa msikiti wa Maka basi kwa msikiti wa Madina tahiyatul masjidi ipo, kwa msikiti wa Maka hauna tahiyatul masjidi. Ukiingia uzunguke Likaba, hujapata nafasi swali suna yote tu. Ukizunguka Likaba ukimaliza tu mara saba unaswali rakaa mbili za sunnati tawafi khalfa makami Ibrahima. Hujapata hapo kwa watu wengi na ndo aghlabu, basi swali japo ndani ya msikiti huko, usije ukaswali pale ukatafuta kufa bure. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huo ulikuwa ni muhtasari wa yale yanayotakiwa kwa haji mtarajiwa kabla hajaondoka ayafanye, lakini pia na mwongozo, tumetoa mwongozo kwa wale wanaoagwa na mahujaji waweko na hali gani, na wakirudi mahujaji wawatazame kwa mtazamo gani, wasiwatazame kama kwamba labda ni malaika tena asije akakosea, bali na wewe uliyerudi hija unatakikana uwe ni kioo cha jamii. Kwa kina mama kuna masikitiko makubwa, anakwenda hija lakini harusi yake ya mwanzo atakayofanya anapiga rusha roho. Harusi yake atakayoifanya baada ya kurudi hija, bibi alhaji huyo anaita wanawake kuja kuimba nyimbo wako uchi. Tumefahamiana, na mikazo yao mikubwa na kunywa nyusi, ndo mwenyewe anafanya harusi. Ukirudi hija usijiharibie hija, kwamba usharudi hija tena huku unafanya harusi, wewe ndo mkubwa kupiga rusha roho, kuita kikundi hiki na kile, husikii, sijidufu, siji ngoma gani. Haya huashiria huna ulilokwenda kulifanya kule, ila kuchoka tu, kwa sababu kama hija yako ilikuwa ina sura kukubaliwa, haya ungeli yajua kwamba hayafai. Kwa hiyo hii ni indhari maalumu kwa mahujaji kina mama. Huonekana wengi wao wakisharudi hija, hapo mbele pana harusi, ataita kila kikundi cha nyimbo kwa kisingizio cha kasida. Hakuna kasida, kuna nyimbo tu. Sasa tumefahamiana, sije ukasema si naita kikundi fulani, kuna nyimbo. Fanya harusi yako kwa taratibu, tumefahamiana, wafurahi watu kikawaida, na utapata mtoto au utapata mjukuu, hata kama hukufanya kishindo kwenye mitaa. Kwa maana hii ni kasoro inaonekana kwa mahujaji wengi wa kina mama, wakirudi hija, wanapofanya harusi hawana mabadiliko, wanarejea ujinga ule ule waliondokana nao huku kabla ya kupanda ndege, wanashuka nao kutoka Maka, wanakuja Kuutekeleza. Lakini la mwisho tusisahau kwamba unaposikia mtu karudi hija, haraka sana nenda ukamsalimie, umjulie hali, hata kama haumwi, mtake akuombee dua. Utarajiwa dua zake kwa siku kadhaa zinakuwa ni zenye kukubaliwa. Kwa hiyo haraka sana uende akuombee dua. Kama ana maji ya Zamzam akupatie kidogo, unakunywa maji yale kwa nia unayonuilia mwenyewe. Maji ya Zamzam lima shuriba lahu, Mtume amesema maji ya Zamzam ni kwa mujibu wa kile mtu anachonywea. Ukinywa kwa ajili ya dawa, Mungu atakuponyesha. Hata kama utaona mbona maradhi fulani hayakumalizika, atakuponyesha kwa alivyokadiria. Macho yanauma, utanawia macho, uso utajipaka mwilini kwa nia. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichukua maji mengi alipokwenda hija, alichukua maji kutoka Maka kwenda Madina kwa wanyama, na akenda akawapa wale wagonjwa wenye maradhi mbalimbali kwa ajili ya kunywa na kujipaka. Kwa hiyo alhaji yule akipata nafasi ya maji, ingawa siku hizi yanakuwa magumu na yakiwa mengi yanatolewa kwenye mabegi, lakini hayo hayo machache atakayofika nayo basi awagaie watu kidogo, yeye kule atakunywa ya kutosha. Tumefahamiana? Kunywa maji ya Zamzam ya kutosha kila pale ambapo unahisi hapo mbele hapana safari ya kwenda sana yakakuhangaisha yale maji, kwenda chooni haraka haraka. Ikiwa una uhakika jioni utakwenda tawafu, sayu, ibane maji, choo kisije kikakupa shida mahali sipo. Watu wanakwenda jamarati, ajibane maji, wakisharudi apige. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo huu ni muhtasari, na insha Allah kama tulivyoeleza hapo mbele tunatarajia kusafiri na tumainia itakuwa labda ni Jumatano. Kwa hiyo tuna wageni rasmi na tunawaaga kwa niaba na wale wote ambao watakuwa wanasafiri. Mtuombee dua tuende salama usalmini, tukaweze kuyafanya yale yote tuliyoyaendea kule na turudi kwa kuja kuendeleza harakati nyingine huku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.